Rais Dr. John Magufuli amesema kuwa miradi mingi ya ujenzi wa miundombinu yamelibadilisha jiji la Dar es Salaam kuwa la kisasa na kuwataka wasioamini waende wakaiguse. Amesema hayo yote katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha kimataifa cha mabasi ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam na kuonyeshwa kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wake. Alisema mradi huo ni miongoni mwa miradi muhimu na mikubwa inayotekelezwa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo alimwagiza mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha ujenzi wa kituo hicho unakamilika mapema mwezi Novemba mwaka huu. Miradi hii ni matokeo chanya ambayo imefanywa na serikali. Wasione vinaelea vimeundwa. Na leo nimepita kwenye daraja la Ubungo Interchange, nikajisikia raha sana. Dar es Salaam imebadilika, alisema Rais Magufuli na kuongeza kuwa nilipotoka kwenye interchange nikaingia kwenye barabara ya njia 8. Dar es Salaam inabadilika kila mahali, na watu wasioamini muwe mnawapeleka kwenye miradi hii. Waende kwenye daraja la Sarenda ambalo linaendelea kujengwa wakaliguse. Waende interchange Ubungo wakaiguse. Waende daraja la Mfugale flyover nalo wakaliguse. Wasipoamini waende kwenye reli ya kisasa wakaiguse, na miradi mingine mingi. Alisema zaidi ya bilioni 160 zimetumika kujenga barabara. Jiji la Dar es Salaam lenye urefu wa zaidi ya kilomita 200. Tangu tupate huru hatujawahi kuwa na barabara nzuri kiasi hiki. Dar es Salaam inapendeza, alisema Rais Magufuli. Kutokana na umuhimu wa miradi hiyo, Magufuli alimwagiza mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Sipora Liana kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuhakikisha ujenzi wa kituo hicho unakamilika haraka iwezekanavyo, ili kuruhusu wananchi wengine waendelee na shughuli zao za kibiashara na kuinua uchumi wao. Aidha, Rais Magufuli alimwagiza mkandarasi aliyepewa tenda hiyo ambayo ni kampuni ya Henan Construction Limited kuanza kukatwa fedha za kuchelewesha mradi huo endapo hatokamilisha kufikia Novemba. Magufuli alidai kuwa ujenzi huo wa kituo cha mabasi ulikadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 51 za Kitanzania, lakini kutokana na mchakato wa ujenzi gharama ziliendelea kuongezeka kutokana na uwepo na ulazima wa ujenzi wa daraja, hivyo gharama kuongezeka hadi shilingi bilioni 71. Hivyo basi kutaka kujua utaratibu mzima wa fedha hizo na matumizi yake, na kuwataka viongozi kujipanga kuelezea sababu za ongezeko la muda na fedha. Rais hakuridhishwa na sababu za kucheleweshwa kwa miradi huo kwa kisingizio cha mlipuko wa ugonjwa wa korona. Haiwezekani watu wasingizie korona. Kesho mtasingizia mvua, kesho kutwa jua, kesho matope. Waziri, huyu mkandarasi aanze kukatwa fedha za ucheleweshaji na kukabidhi mradi. Nimeumbwa kusema ukweli na nazungumza mbele ya askofu mstaafu Chakwera, alisema Rais Magufuli. Pia Rais Magufuli amemshukuru Rais wa Malawi Lazarus Chakwera kwa kukubali kwenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi huo wa kituo hiko cha kimataifa cha mabasi, kwani hiyo ni heshima pekee ya kufanya jina la Chakwera lisifutike katika jiji la Dar es Salaam. Niliona kwa heshima ya kipekee jina la Chakwera lisifutike Tanzania. Jina la Chakwera litabaki Tanzania, hasa Dar es Salaam, kwenye mji wa Wazaramo. Pia alitumia fursa hiyo kuwaombea kura wagombea wa ubunge jimbo la Kibamba na madiwani wake kwa kuahidi wananchi kuzidi kuwaletea maendeleo kama inavyosema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Akizungumzia faida za kituo hicho, Rais Magufuli amesema kitakuwa ni kituo kikubwa katika jiji la Dar es Salaam na kitahusisha usafirishaji katika mataifa ya nje ikiwemo Malawi. Aidha, aliagiza kuwepo kwa mpangilio mzuri katika matumizi ya kituo hicho kwa kutenganisha maeneo ya mabasi ya mikoani na yale yaendayo nje ya nchi, daladala, taksi, bajaji na maeneo ya mamalishe. Pamoja na uwepo wa kituo cha polisi katika kituo hicho cha mabasi, aliagiza pawepo pia ofisi ya uhamiaji kutokana na kituo hicho kuhudumia mabasi yanayotoka na kwenda nje ya nchi. Awali, Akizungumza na wananchi, Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera alimshukuru Rais Magufuli kwa kumpa fursa ya kuwa sehemu ya historia ya mafanikio makubwa ya Tanzania na kumpongeza kwa kasi kubwa anayofanywa na serikali katika ujenzi wa miundombinu inayowahudumia wananchi. Alisema anaamini kuwa ujenzi wa kituo hicho utaimarisha zaidi biashara na kuleta ustawi wa wananchi wa Malawi pale ambapo wataenda kusafiri na kufanya biashara na Watanzania. Aidha, alimshukuru Rais Magufuli kwa utayari na kuwashirikisha watu wa Malawi katika maendeleo na kusisitiza kuwa huu ni wakati wananchi wa Kiafrika kushirikiana na kufanya biashara pamoja zaidi zaidi badala ya kutegemea misaada.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.